Mimi nataka kuambia jamii ya Western na waomba kwa tafadhali, hatutaki kutembea njia ya kuanguka tena. Hiyo njia ya kuenda ati kwa barabara, sijui ati amekuja, sisi hatutaki. Na mimi nikiambia watu wa Western, tumeanguka kutoka 2007 mpaka wa saa hii, lazima tutengeneze serikali 2027. Serikali tutatengeneza tu kama tuko na mandugu zetu kule Mount Kenya. Hao watu wengine, hao watu ni wa vipindi, hawana kura. Mimi nawajua. Hawana. Saa hii mtu anakuja kutuambia eti amekuja, alikuwa huko Busia. Anatuambia amekuja. Mimi nataka kuuliza, kwani alitoka wapi ndio akuje? Alikuwa hapa wakati tulikuwa tunaenda maandamano tukisema tunataka good governance. Akaenda kanyamaza, akaona hiyo ndio njia mzuri ya kwenda kufanya broking apate pesa. Sasa amepata pesa ya EU, si aenda akae nyumbani polepole, aache kutusumbua. Mimi nataka kuuliza Mheshimiwa Raila Odinga, wewe ulituambia kuwa gharama ya maisha iko juu, ukatufukisha sufuria kwa kichwa twende maandamano. Hatukuwa tunajua kuwa unaenda kubargain vile utapewa pesa ukwepe. Mimi sitakubali jamii yangu ya Western kupotea, sitakubali hata kwa vyovyote. Sisi tumetembea na hao watu wa maji ya kutosha, tafadhali mtusamee, sisi hatutawafuata tena, tutatembea na mandugu zetu kutoka Mount Kenya. Na ninataka kuambia leaders from Western region, please don't mess us again. We don't want to work with the people who cannot win election. We want to work with those people who can take the leadership of this country. And the only people who can take the leadership of this country is Mount Kenya. Wacha kutusumbua hapa. Mimi nauliza nyinyi wananchi, nyinyi mlikuwa watu wakipigwa marisasi, si ni ukweli? Watu kama wanapigwa marisasi left and right, vijana wanakuwa kidnap. Where was Raila Odinga? Sa alikuwa kwa michuzi akikula, ati saa anakuja huko Busia, nimekuja. Enda enda Siaya bwana, acha kutusumbua. Anaambia ati tumekuja, tumekuja vani. Ati anatuambia ati mimi hii chama imaliza 20 years. 20 years na hizi produce president. Hata mtoto alizaliwa 202, 207. Hata ameoa ako na watoto. Sasa hii kitu inajiita ODM. Bwana, kama uko ODM bwana, toka huko, utaiza. Achana nayo, utaiza. Mimi nawaambia hapa ukweli.
Kwani mimi sina watoto na niko ODM?
Watu wenye mimi watu
Wewe mimi niko ODM na niko na watoto.
sasa wewe ulikuwa ODM, umezaa watoto, chama yako ishaizaa. Mimi nataka kuambia wananchi, sisi kama wananchi tunajua kadi ya Raila Odinga, anapigana kadi ya ukabila, anapigana kadi ya ukabila, na hii kadi ya wanasiasa ya ukabila tumeijua.
Wind up, wind up, wind up.
Sisi kama wananchi tunataka kuungane, Bantu versus Nilotes, hakuna kitu ingine. Bantu versus Nilotes. Nilotes mnajijua mko wangapi Kenya? Wanajijua. Sisi kama Bantu tunajijua tuko wangapi, na sisi ndio majority, na
Waambie tuko wangapi? Waambie sisi ndio wengi.
Haya, order.
sisi tunaenda kuungana kama Bantu.
Waambie.
Tunataka kupatana na hizi Nilotes, tuwatembeze waende nyumbani.
Waambie.
Hatutaki tena hii nchi kuwekwa kuua watoto wa watu.
Makofi.
Hatutaki tena hii nchi ikose maendeleo sababu ya selfish ya viongozi.
Kofi.
Order, order, order.
Waambie.
Saa hii mimi nataka kuambia Raila Odinga, ungana na William Ruto polepole pole. Tunataka Rais William Raila Odinga ungana na Ruto. Walai, walai Mungu moja, walai tutakufagilia utashangaa. Huyu Raila huyu, sisi tutaweka kitu inaitwa demokrasi kando ya Raila,
Mwambie, mwambie.
Order.
tudili na Raila mwenyewe sasa.
Order, order. Raila sio baba yako.
Hii
Haya, order, order, order.
Hakuna vile kijana, mimi nimeangalia vijana, nyinyi ndo mnadharau viongozi, mnawaweka kwa masanduku, hivyo ndo mnataka tuongozwe. Bwana, acha niwaambie, sasa hivi mkiona Raila Amolo Odinga amemchukua Kasmuel. Raila Amolo Odinga yeye ni mlezi wa vijana, ndio kwa maana Raila alisema vijana tuingie ODM. Raila ni mlezi, amelea Gaucho. Raila ndio huyo analea Kasmuel, ndio huyo analea wengine, hata Okanga pia.
Anafaa kuwe hapo analelewa bwana.
Order.
Tuache kwenda hivyo, tuache kwenda hivyo bwana.
Order. Wind up.
Hiyo tunasema hivi, watu tukubali kulelewa, nyenyekea.
Number 7.
Ukikuwa na kiburi, mzungu akasema when pride come, that's a fall, na utazidi kukua ku fall down.
Wewe hutaki kulelewa.
Sio mnakuja kusema nini hapa?
Number 7, number 8.
Kwa hivyo mimi nasema hivi, Raila big up, Ruto 2027, Ruto ye ni president 10 bila break. Sakaja, ninajua hakuna mwenye atakuweka chini.
Order, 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 order. Number 8.
Waluya tutashikana na Sakaja tunatembea na wewe. Thank you.
Sakaja ni mwizi.
Kwa majina naitwa Oria, natoka Siaya County, Mr. Speaker. Naona venye mavijana wanaongea, Mr.
Deno.
Speaker, nashangaa sana.
Deno ako wapi?
Yaani kijana mwenye amenishinda na umri, sio kijana huyu, ni kama guka yangu, Mr. Speaker.
Songa songa.
Amenishinda na umri. Yeye anasema eti Ruto hadi 2027.
Mount Kenya
Hata kama umerogwa, hata kama akili yako ifanyi.
si ndio inafuata wewe ndio
Je, unaweza kuwa unasimama hapo unasema Ruto hadi 2027? Uko na akili mzuri kweli? Na umeishi hapa Soweto, umeishi hapa slums, utafikiria kuomoka siku gani? Uende hata Runda. Wewe unasema Ruto 10, Ruto kujui. Omba Ruto kazi. Sakaja, kuna kijana yako hapa anapewa 500 every Saturday. Mchukue akue kwa Green Army.
Ape pesa, alipe 30,000.
Awache njaa ndogo ndogo hapa. Unasikia? Bwana, mavijana tuache kutumiwa kwa sababu ya pesa ndogo ndogo. Unakuja hapa eti Sakaja, Sakaja, Sakaja ya nini? Sakaja anaiba pesa ya kaunti, wewe unamrudia. Ruto anaiba pesa ya Kenya, wewe unamrudia. Ruto kujui. Sasa Ruto akiwa mgonjwa, Ruto ataenda India. Ruto akiwa mgonjwa ataenda Dubai. Wewe uko hapa unasema Ruto hadi 2032. Kumbuka, nataka kusema hivi. Niliona kitu ya aibu jana sana. Kitu ya aibu. Na hii ndio maana mimi nilijanjaruka kitambo sana. Niliona ndugu yetu alitoka hapa kaenda Busia. Na mimi nilisema ODM haina demokrasi. Jamaa wetu ametoka na fare yake. Anaenda kuona baba. Amekataa hadi wamemkataa hadi kupanda tu dasi. Aongee na baba ama aseme tu jambo moja. Omosha kusema, hakuongea. Na Omosha amekufia ODM. Kasmuel, mtu anachana nywele kama shoga, ndiye anapewa nafasi huko eti anaongea kumbafu wewe. We Kasmuel, mimi ningependa kusema kama Oria, tumekukaribisha bunge la mwananchi kwa roho safi, kuja. Kuja, kuja tukuchape.
hapa akikuja tutapiga yeye mbaya sana.
Hapa ukikuja hapa tutakuchapa, tuko na hasira sana. Ndugu yetu anakosa fare ya kurudi. Ndugu yetu anakosa fare ya kurudi. Na kule kuna Raila, kuna Junet, kuna Edwin Sifuna na kuna wakina Gladys Wanga na Millie Odhiambo. Kwani wakukaa naona hata Rasra Omosi. Wamwite kijana, kuja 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 tunakuona. Ubaya ndugu yetu pia anakuanga black sana. So ningependa kusema hivi. Ningependa kusema hivi ya kwamba ODM haina demokrasi. ODM haina demokrasi. Ndio maana mimi nilishawaambia mavijana kitambo, kutoka kitambo, tutoke hii ODM.
Nani anakuanga black?
Hii ODM tutoke. ODM haina demokrasi. Unaona hata watu wamekufia ODM. Watu wamepigwa kwa sababu ya ODM. Wajapewa nafasi kuongea. Nuru ni mjanja. Mnasemanga Nuru hajasoma. Nuru hakuenda. Nuru ni mjanja sana.
Lakini niko ODM.
Eh?
Niko ODM lakini sikuenda.
Yes.
Nilikosa fare.
Hakuenda juu ni is very wise, intelligent man.
Nilikosa fare.
Alikosa fare, akakataa kuenda. Akajua saa hii ODM ni ya magoons wakina Millie Odhiambo. Hawezi ongea pale. So ningependa kuambia mandugu zangu, niko very sure Nuru ungetembea na ndugu yangu Moshi Warao, mungepanda pale juu.
Summarize.
Mimi nakujua, lakini ndugu yangu ameenda peke kula peke yake. So Raila ulifanya kitu mbaya.
Summarize. Order.
Raila alifanya, nasema rais. Raila alifanya kitu mbaya. Watu wa ODM mulifanya kitu mbaya sana.
Wewe.
So mimi ningependa kuambia Raila Amolo Odinga, rudi kwa wananchi. Wananchi wako na hasira sana na William Samoei Ruto. People have been killed. Abduction. Watu wamepatwa kuare. Hiyo Raila huoni. So Raila toka kwa Ruto kuja kwa wananchi. Ruto baki peke yake na wewe ukuje kwa wananchi.
Summarize.
Or else ukikataa, wewe pia utaenda nyumbani 2027. Asante sana.